Naam, karibu sana mtazamaji wa News Update Media katika kipindi cha mpira kitaani. Mimi ni Sports Lady Editor saa 8 na leo niko na mgeni mkubwa sana, ni afisa habari wa kikosi cha Pamba Jiji FC ambaye anaenda kuzungumzia mambo mengi sana, na hapo ni mara tu baada ya kutamatika kwa mchezo wao dhidi ya Kengold, mchezo ambao tulitarajia utakuwa ni mchezo mgumu sana kwa upande wao, lakini dakika 90 zinatamatika, Pamba Jiji FC wanapata alama tatu muhimu katika dimba la Nyamagana. Karibu sana mtazamaji. Afisa habari, karibu sana.
Ya, asante.
Karibu sana News Update, tunakukaribisha sana. Kwanza tuanzie, unaozungumziaje mchezo wa jana, mchezo ambao tulitarajia utakuwa ni mchezo mgumu sana kwa upande wenu, lakini mpaka dakika 90 zinapata tamatika mnapata alama tatu tena za nguvu kweli kweli.
Ya, kwanza ni shukuru kwa uwepo hapa. Ya, lakini mwisho wa siku mechi ya jana, yes, ilikuwa ni mechi ambayo ni ngumu na sisi tulikuwa tunafahamu kwamba mechi itakuwa ngumu kwa sababu mbalimbali. Moja, ni ubora wa Kengold, lakini pia how they stand ilivyokuwa ilikuwa inawafanya wao pia waonekane bado ni favorite, sio? Kwa hiyo interval pia alama kabla ya mchezo wa jana ilikuwa ni alama 5, you can imagine. Kwa hiyo watu wengi waliamini mechi ingekuwa ngumu na ikawa hivyo kwa watu ambao walifika Nyamagana. Tulifanya nini tukaweza kushinda? Of course ni kutambua ukubwa wa klabu ya Pamba Jiji na demand yetu ni nini kwenye ligi. So hiyo ilikuwa ni kitu pekee ambacho kilifanyika. Tuna wachezaji ambao huwezi ukawaambia hii mechi inatakiwa mfanye nini. Wachezaji wakubwa wana experience, so they know nini ambacho anatakiwa wafanye. Tunao walimu ambao wana profile kubwa, kwa hiyo hatukutumia nguvu kubwa sana kuambia nini kinahitajika kwenye mchezo huo wa jana. Kengold, kila mtu aliyekuja jana walionyesha ubora mkubwa sana kwenye mchezo, lakini tulipaswa kuonesha ukubwa wetu kwenye aina ya mechi kama ile na tukafanikiwa kupata alama 3.
Nafasi ya tano mpaka sasa mkiwa na jumla ya alama 21, michezo 11, mmeshinda 6, mmetoa sare michezo mitatu na mmepoteza miwili peke yake. Ushindani kwenye NBC Championship mpaka sasa unazungumziaje?
Yeah, ushindani wa msimu nadhani umekuwa mkubwa zaidi. Ya, mimi hata kabla sijawa afisa habari msimu kama minne mitano huko nyuma nilikuwa nafanya kazi za mwandishi, so nilikuwa naona namna ambavyo ushindani ulikuwa ni tofauti sana na msimu huu. Kwanza ni kwenye eneo la technical staff. Timu nyingi msimu huu ukiangalia zina walimu ambao wana profile kubwa na wamewahi kufanya makubwa kwenye mpira wa nchi hii. Mbeya City as we speak, wanaye mwalimu anaitwa Salum Mayanga, ni mwalimu ambaye ana profile kubwa, amewahi pia kufundisha timu ya taifa. Ukienda sijui Mbeya Kwanza wana mtu kama Maka, ukienda Biashara United mtu kama Mani Josia, wana Edna Lema. Nenda kwetu pia kuna walimu ambao wana A, wana leseni A za CAF. So hii tu kuwa na walimu ambao wana profile kubwa kwenye mabenchi na uwezo mkubwa inafanya ligi iongezeke ushindani na ubora. Then kwenye field wachezaji pia msimu huu wengi ambao walikuwa wanacheza Premier wako NBC Championship, so inafanya watu watamani kuwaona. Kuna mtu alikuwa anamsikia tu Chanongo, Peter Mwalyanzi na vilabu vingine wapo wengi, lakini saizi wanawaona. Kwa hiyo hii imefanya ligi kuwa ina mvuto, ligi kuwa ina ushindani. Kwa hiyo kwanza ni ligi imekuwa ina mvuto, lakini pia ushindani ndani ya kiwanja umekuwa mkubwa kwa hizo sababu mbili: ubora wa mabenchi ya ufundi, lakini pia aina ya wachezaji ambao wapo kwenye vilabu vya NBC Championship msimu huu wana quality, wanazungumzika, wanauzika. That's why ligi yetu msimu huu imekuwa inafuatiliwa kwa ukaribu sana.
Tuione Pamba ligi kuu msimu ujao.
Kila msimu una malengo yake, na malengo yetu mama kwa msimu ni kuhakikisha timu inaenda ligi kuu. Timu haiwezi kwenda ligi kuu kwa mimi kusema tu hapa kwamba timu inaenda ligi kuu. Timu inaenda ligi kuu kwa umoja wa technical staff, management, players, lakini pia mashabiki. Kwa hiyo naamini kwa umoja ambao unaonekana mpaka saizi huko, kile ambacho watu wengi wanakitamani kitaweza kutokea, na hatuna hofu yoyote hapa tulipo. Umetoka kuzungumza nafasi ya tano, hatuna hofu yoyote. Tunaamini wakati mwingine kwenye mpira au kwenye maisha uelekeo ni kitu cha msingi zaidi kuliko kasi. So sisi tumefocus kwenye direction kuliko tunatumia speed gani. As long as malengo yetu yako vile vile, hatuna shaka yoyote.
Unapata muda mzuri wa kukaa na wachezaji kuzungumza nao, wenyewe wanazungumziaje kwanza malengo yao kucheza msimu ujao ligi kuu?
Yeah, ni ukweli naongea nao mara kadhaa wakati baada kwenye training tunaongea sana, lakini na wao wanaumia. Kwanza kwa mfano kwenye nafasi tuliopo wanaona kuna muda kama hatustahili kuwa hapa, lakini tupo kwa sababu hatukujafanya vizuri kwenye baadhi ya michezo.
Kwa hiyo wana malengo na wao binafsi, alafu kuna malengo ya timu. Kwa malengo ya timu ni kupandisha timu ligi kuu, lakini kwa players pia nao ni profile, sio wanaongeza kitu kwao kwamba yes, mimi Shabani Kado nimewahi kucheza mpaka timu ya taifa, nimewahi kucheza si Yanga na vilabu vingine, lakini pia kwenye rekodi naongeza, niliwahi pia kushuka chini kwa mara nyingine baada ya kutoka juu nikaipandisha timu. So kwao na wenyewe pia ni status inaongezeka, ni profile. Kwa wanayo hamu ya kuona klabu hii pendwa kwenye jiji la Mwanza, kanda ya Ziwa na nchi kwa ujumla inapanda ligi. Kwa hiyo tunakutana hapo katikati, malengo yao na malengo ya taasisi ukikutanisha, then tunafika kwa pamoja.
Kila klabu ina ndoto ya kupata mapato makubwa hususan kwenye uuzaji wa jezi. Nyinyi kama klabu ya Pamba Jiji mmejipangaje kwenye uuzaji wa jezi hususan kwa sababu wanunuzi hata wavaaji mtaani tunaona sio wengi sana kama tulivyotarajia. Nyinyi kama nyinyi mnalizungumziaje hilo?
Ya, sijui unaweza ukawa umetumia ratio gani kusema watu ambao naona sio wengi, lakini kwanza ni washukuru mashabiki na wapenzi wa mpira kwa ujumla. Bahati nzuri sisi hatuiti jezi, mimi nimekuwa naita ni mtoko wa taifa. Kwa mtu yeyote ambaye anapata room ya kuona ile jezi anaweza akakubaliana na mimi.
Mtoko wa taifa.
Timu nyingine ndio wanavaa jezi, Pamba Jiji tunavaa mtoko. So watu wengi sana wamechukua, watu wengi wamechukua na zimevaliwa kwenye mikoa tofauti tofauti. Kwenye hilo tunaweza tukasema tunajivunia. Inawezekana kwa research yako ambayo umeifanya na wewe nisikupinge, unayo maoni yako na kila ambacho umekiona, lakini nikuhakikishie jezi watu wanavaa na wanaendelea kuvaa. Jezi wanavaa na wanaendelea kuvaa na zitaendelea kuvaliwa kwa sababu zina ubora. Ni jezi ambayo hata mtu ambaye hapendi mpira akifika tu Rock City Mall akiangalia anasema yes, hii jezi natakiwa kuwa nayo. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri. Inawezekana hatujafika kule ambako watu wengi wanatamani tufike, lakini kwa aina ya timu ambayo iko championship na kila ambacho tumekifanya mpaka sasa hizi tunasema tunamshukuru Mungu. Tusipoacha kushukuru tutakuwa ni wachoyo wa fadhila.
Fadhila.
Mashabiki wetu wana Mwanza na watu wengine wamejitolea sana kuweza kununua zile jezi. Sio jezi ambayo inapatikana kwa 5,000 10,000. Kwa hiyo unaweza ukaimagine mtu anatoa 30,000 yake anachukua jezi, sio mtu wa kumchukulia poa. Kwa hiyo sisi tunasema mpaka sasa hizi hatujafikia malengo ya 100%, lakini kwa kiasi fulani kila ambacho tulikitegemea tunakiona kinaenda kuwa. Japo ni wake up call pia kwetu, tunapaswa kuongeza jitihada, creativity ili kufikia hayo malengo ambayo sisi tunayo na watu wengine ambao wanayafikiria.
Tutarajie kuwa na mtoko mkubwa zaidi ama mzuri zaidi kuzidi huu wa sasa hivi.
Yes, why not? Net, sisi tunafanya kazi na Net Sports, ni watu ambao wana creativity kubwa, na baada ya jezi zetu kutoka wametafutwa na vilabu vya ndani ya nchi na nje ya nchi, na malalamiko yao ni wamewezaje kuinvest kuja kuivalisha timu ambayo iko NBC Championship na kuacha timu za ligi kuu. Kwa hiyo tunaamini kwa namna ambavyo tunaendelea kuwa malengo yetu na wao, contract yetu ambayo tulisaini na wao, tunaamini Net Sports kwa namna ambavyo wamekuwa wanawekeza akili ambayo wamekuwa nayo, creativity yao, materials ambao wanaenda wanatengeneza ili jezi zije, huenda kuna msimu jezi zikaja zikafanywa hata kwenye mashindano makubwa hata ya Miss sijui nini nini huko na kuendelea. Kwa hiyo mimi Net Sports nawaamini, na kwenye hilo eneo sina hofu yoyote. Wanaweza kaja wakatoa tena uzi mkali kuliko hata huu ambao wameutoa, lakini mpaka hapa tu tulipofika kwa hiki walichokifanya, mimi sina ambacho nawadai. Yeah.
Twende kwenye matumizi ya mitandao hii ya kijamii. Klabu nyingi zimekuwa zikiitumia kama kuongeza kipato cha klabu yao. Tuzungumzie Pamba Jiji kwanza kwenye swala zima la kuongeza nguvu kwenye hii mitandao ya kijamii. Mna mpango nalo hilo? Tukiangalia zaidi kwenye mtandao labda wa YouTube ambako ndo huko kuna mapato zaidi.
Yeah, swali zuri. Ya kimsingi kama mkuu wa idara ya habari, miongoni mwa vitu ambavyo natakiwa kufanya ni hicho ambacho umetoka kuzungumza. Uafisa habari wa zamani ilikuwa ni mtu ajue kupiga piga tu kelele, mimi fulani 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 nikienda nitawapiga tano zamani. Lakini nowadays uafisa habari sio kuwekewa hivi kamera ambavyo nimewekewa, sio kupigiwa simu nyingi baada ya kushinda ama kushindwa ama kutoa sare. Uafisa habari saizi ni kitengo ambacho sio kila mtu anaweza akafanya. Kwa mfano mimi saizi napoenda kwenye mechi nakuwa nimeshajipanga kwamba leo ni match day. Instagram watu wangu ambao wana run account wanatakiwa wapandishe nini, tukifungwa nini kipande, Tukifungwa nini kipande, tukitoa sare nini kipande, kauli mbiu kuelekea kwenye mchezo nini inapaswa kuwa na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo lazima uvifikirie zaidi na zaidi na zaidi na zaidi na zaidi ili kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa sawa. Ukikosea tu mnaweza mkafungwa, alafu ukatoa statement ambayo, yani statement ambayo mlianzia ndio labda mtakiwa, yani mlitakiwa iwe ya pili au ya tatu, alafu nyinyi ndio mmetoa ya kwanza. Mmetoka labda kufungwa kipigo kikubwa, alafu unatoka unatoa tu taarifa sijui labda mashabiki sijui nini nini, yani watu hawakuelewi. Mashabiki wanataka kujua pengine tulipoteza kwa sababu gani, reaction ya timu labda ni ipi, mnawaambiaje mashabiki? So ni vitu ambavyo sasa hivi watu wengi wanavifanya, na niwashukuru bodi ya ligi na TFF kwa ujumla. Tuliitwa maafisa habari nchini, tulienda kufanya seminar Dar es Salaam, ilikuwa kubwa, tulikutana wote pale wanaowajua, tulitengeneza mahusiano, ilitufanya tutoke na kitu ambapo watu wengi wakiangalia wanaweza wakasema yes, tumetoka kwenye yale mambo ya kupiga piga tu kelele, tunaenda kwenye creativity, content zinatakiwa sana. So kuweka mambo kuwa mafupi, swala ambalo umeniuliza nikirejea, hiyo mipango ipo kwenye klabu yangu, kwa maana ya kupanua idara yangu na dawati kwa ujumla kwenda kwenye huko biashara ambako unatoka kuzungumza, lakini kwa namna ambavyo tumepigana kwenye misimu yangu almost kama miwili wakati nipo, imewafanya imekuwa inawavutia hata watu kuja kuinvest kwenye club. Nets wenyewe, Netsport wamekuja ni kwa sababu waliona kile ambacho tunakifanya kwenye mitandao ya kijamii, namna ambavyo tumekuwa tukitengeneza content zetu, namna ambavyo tunazungumza na vitu vingine kama hivyo, umeelewa? So ni wake up call kwetu pia, na tunaamini muda sio mrefu huku ambako umetoka kuzungumza tunaenda kwa ukubwa. Yani saizi kuna profile ambayo tumeshaitengeneza, kwa hiyo tukienda tunasuasua haitatuletea jambo jema. Kwa hiyo tunaenda na nguvu zote kuhakikisha Pamba Jiji kupitia kwenye mitandao ya kijamii tunapata biashara nzuri na ambayo inaeleweka.
Tutarajie kuanza kuyaona mabadiliko lini?
Nadhani muda sio muda mrefu, muda mfupi tu. Kuna vitu tunamalizia. Ukitaka kwenda huko kuna vitu lazima uwe umejipanga vizuri, content.
Viweke sawa.
Siwezi kufanya mwenyewe kila kitu, so sometimes maybe you need someone ambaye atakusaidia kwenye creativity na vitu vingine. So tuko kwenye process, nadhani muda sio mrefu haya ambayo umetoka kuyauliza yatakuwa yako sawa sawa. Niko kwenye management nzuri na bora chini ya mkurugenzi wa jiji Aaron Kagurumjuli, CEO Alhaji Majogoro. Naamini kila kitu kitakuwa sawa, na huko ambako umeniuliza tutaenda sawa, na kwa vitendo utaona kila ambacho umetoka kukiuliza.
Mwezi ujao dirisha dogo linafunguliwa. Nyinyi kama Pamba Jiji tutegemee maingizo mapya kwenye klabu yetu?
Mimi bahati mbaya sio mwalimu mkuu wa timu, sio msaidizi wa, I mean sio mwalimu mkuu msaidizi wa timu, lakini ni lazima hayo maingizo yawepo kwa sababu ni mini window, na actually mini window sio dirisha ambalo mnaweza mkasema mnatatua matatizo yenu yote. Maana yake hamkutumia dirisha kubwa vizuri. Yani mini window ni kupachika tu baadhi ya vitu ambavyo havikuwa sawa sawa, lakini kwa kiasi kikubwa tunaamini usajili unatakiwa uishe kwenye dirisha kubwa. Lakini kwa trend ambayo tuko nayo, focus ambayo tuko nayo na mambo mengine, yes, tutaingia sokoni, tutaangalia kupitia ama kulingana na kile ambacho benchi la ufundi watasema kulingana na madhaifu ambayo watakuwa wameyaona, then tutaingia sokoni tuone nani anaweza akaingia, nani anaweza akapishana na nani, ili twende huko ambako tutaingia. Kwa hiyo ni dirisha la usajili na sisi pia halitatupita bure kulingana na mapendekezo ya benchi la ufundi.
Zungumza na mashabiki wa Pamba Jiji FC.
Pamba Jiji mimi naita ni chama la wote, ni timu pekee ambayo haibagui mtu, haibagui jinsia, haibagui dini na mambo mengine kama hayo. Ni waombe waendelee kuisupport timu na niwashukuru kiukweli kwa mwitikio wa jana, walijitokeza kwa wingi kuja kuisupport timu. Niliwaahidi wataondoka wamefurahi na walifurahi kweli kweli. Tunaenda away tena kwenye michezo miwili dhidi ya Polisi Tanzania pamoja na Fountain, na baada ya hapo tutarejea. Waendelee kutuombea, na mtu yoyote ambaye anahisi kuna jambo anaweza akalifanya kwa ajili ya kuhakikisha timu yetu inaendelea kufanya vizuri anakaribishwa. Tuna viongozi wasikivu, kwa hiyo waendelee kuisupport timu, waendelee kutufollow pia kwenye Instagram yetu as Pamba Jiji FC, kule pia content na vitu vingine vipo, creativity ya kutosha, wataendelea kuenjoy.
Basi nikushukuru sana.
Asanteni sana na niwashukuru nafasi ya Azim, mnafanya kazi nzuri.
Naamini ni mtaendelea kuwa wakubwa kadri siku ambavyo zinakuja. Maswali pia mazuri, so yeah, you guys endeleeni kupambana.
Basi tukutakie kila la heri katika michezo inayofuata. Tunaamini mtafanya mazuri zaidi ya yale mliyofanya.
Tuseme amina.
Amina. Nakushukuru sana mtazamaji wa News Update Media kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki cha mpira kitaani. Nilikuwa na afisa habari wa kikosi cha Pamba Jiji FC na ushiriki NBC Championship, na amezungumza mengi sana na kuzungumzia michezo ambayo inafuata na kutuahidi mambo mengi sana, na naamini atayafanyia kazi na tutaona utekelezaji wake. Endelea kushare, kulike, kucomment, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, andika News Update Media. Ulikuwa nami Sports Lady Edita saa 8, endelea kusalia nasi.